Shinda.
Mambo mama.
Poa mwanangu.
Uko sawa?
Uko sawa kabisa.
Oh, sawa sawa, hapo unafanya nini?
Nimetulia tu.
Angalia nini kwa simu?
Nimetulia. Angalia tu hizi mambo na mambo ya social media.
Ah, sawa.
Siku hizi wamama tuko social media.
Oh, by the way, umeongea na Jobo?
Ametoka tu hapa saa hii, tushaongea naye.
Unajua last time tuligombana na yeye. Mimi unajua sikufurahia venye alikufanyia, sasa nilienda nikamwambia ati ni kama alinikasirikia.
Kweli, hata ashatoka hapa tumeongea na yeye, sawa.
Oh.
Hata ameomba msamaha, ako sawa kabisa.
Oh, hivyo ni vizuri. Mimi kwa nadhani amenikasirikia.
Hamna.
No. Yeah. Sasa naenda kutafuta hiyo kazi.
Umeniambia Jobo ako na shida, yani hayuko sawa, nini baya?
Sasa hii anakuanga tu na stress mingi juu ya Kazi.
Stress ya nini? Kazi tu atapata, najua Mungu yuko. Atapata kazi.
Sawa. Pia mimi namwombea apate.
Atapata kazi. Najua Mungu yuko.
Sasa hata unipatie simu nicheze game.
Watoto wangu, nataka simu? Nataka tu kuondoka kidogo niende kwa chama.
Mama,
Saa hii najua hata kiamsha kinywa hatujaandaa. Amsha nini? Andaa kiamsha kinywa. Ukimaliza
Utanipea simu?
Kuna hapo nje, hapo kwa makuku hapo nje. Niliona hapo ni kama imeharibika, nimeona ni kama paka zimeingia hapo ndani, yani zimeharibu kabisa. Ukimaliza kuandaa kiamsha kinywa, hapo ndio nataka utengeneze.
Ah, alafu utanipea simu?
Na simu nimekuachia kazi. Nishakuachia kazi. Nikija nipate umeisha.
Japo ninapata kidogo.
Ah, mambo baby girl.
Poa sana.
Umepotelea wapi?
Niko sawa, nimekutembelea.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu. Umepotelea wapi?
Maji niko home, niko home tu. Naenda kazi, narudi.
Na mimi nimetoka hapo nje. Nilikuwa nafua fua. Acha nikupee, tumepata sijapika chai, nimeweza kufua nikasema na nikunywe haka kajua kidogo. Nijue mbio za kukimbia one two one two huko.
Ah, kwani ulikuwa na sherehe?
Hapana. Nilinunua jana. Jana nilikuwa na tamaa ya soda. Vile nilitoka kwako na zile drama ulifanyia jioni. Nikasema hata ninunue soda nijaribu kurudisha hiyo mawazo chini. Nikakuja nikakunywa kidogo nikasikia tena tamaa imeisha. Anyway,
Niko poa.
So, madam, this is my CV.
Yes.
Yeah, about the job.
What?
That's my CV.
Okay. Now, job. Well, I've received your CV, but tulikuita kitambo. And then you delayed. We've given out your chance to somebody else.
Is there any way unaweza ukanisaidia nipate job? Juu I really need it.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa na some issues from home.
Well, for now, there's nothing much you can do. But we're going to check, and maybe next time, if you have an opportunity, we can consider. Hopefully, you'll not delay. Sorry, maybe try next time.
Okay, thank you.
I think this is the right time kumwambia Alice about hiyo idea yangu ya kutaka kuuza ng'ombe. Labda akaweza akanisaidia. Labda anaweza akajuana na mtu mwenye anaweza akazinunua.
Naomi, ni nini mbaya tena?
Oh, sema. Ah, niko poa, niko poa, niko poa, imagine.
Na umeendelea kunywa? Unaonekana mawazo iko mbali.
Ah, niko tu hapa, imagine.
For real?
Eh, nilikuwa nataka kukuelezea. Kuna idea nimekuwa nayo.
Idea?
Kusema tu kweli, vitu hazijaenda vizuri. Ile biashara naona, unajua watu walichukua madeni sana, imeenda tu chini. So, na unajua lazima Emma aende shule. So nilikuwa nafikiria kama inawezekana umtafutie mtu, labda unaweza ukajuana na mtu mwenye anaweza akanunua zile ng'ombe zetu.
Idea. Seriously, Naomi. Idea ni ya kuuza ng'ombe.
So unajua hapo ndio nimefika mwisho. Alice, ukiona si mimi ndio nimejileta hapa kukuelezea. Hiyo si kitu yenye naweza sema hata na mdomo wangu, lakini hapo ndio nimefika. School fees lazima ilipwe, ndio mtoto afanye mtihani.
Hii nayo ni tricky. Nitakununua ng'ombe. Sasa tutaanzia wapi? Mimi Alice nitaanzia wapi? Kwa kununua ng'ombe. Na unataka kuiuza ndo ngapi hivi?
Like ile yenye tunaitanga baby
Hiyo ya red ama hiyo ya black?
ya red. Ana kitu kama 55 55,000. Hiyo ingine, hiyo unajua ile ya black ni kubwa. Ile ni 70.
Hiyo huwezi uza hivyo. Tutafanya aje? Yaani hiyo idea si mbaya, lakini still unajua hizo ng'ombe bado kuuza ng'ombe si kama kurudisha. Unaweza uza ng'ombe ukiwa na haraka inunuliwe bei ya kutupa. But anyway, hiyo isikupea stress. Tutatafuta mtu wa kununua. Hatuwezi kosa njia.
Nimeamka asubuhi na mapema, nikiomba Mungu anipe neema. Mkaa mkononi, machozi yanadondoka, lakini lazima hema asome shuleni. E dunia.
Hata kama Caesar anasema tuuze ng'ombe, hata kama itanifaidi mimi, honestly, I don't really support hiyo idea yake. Yaani tuuze tu kila kitu, na kwanza hata nyumba yenyewe yenye tunakaa haiko worth hata hizo ng'ombe. Hii nayo hapana. Hata hii shule hata na nikienda what if na nisibuy hizo ng'ombe venye anasema. Sasa hii mimi ndo niko na decision ya kumake. Like eti tuuze ng'ombe, ng'ombe zenye dada alisema kwanza zikaa hapo zitusaidie in future eti juu yangu. Hiyo idea nayo haita work kabisa. I have to come up with an idea. Lakini nini sasa? Like, ama niache tu hiyo shule.
Unajua kuuza ng'ombe si rahisi.
Uwe tutafute, utanipea time tu kidogo, tutafute mtu, tunajua kumpata si rahisi. Then nikimpata si nitamleta.
Oh. Asante sana Alice. Mazo umenisaidia.
Karibu.
Najua Alice, you're my only friend. Wewe ndio mtu na trust sana. Wewe ndio na trust na maneno yangu. Wewe ndio mtu naambia kila kitu. Hata kama sometimes inafika tu nakukasirikia, lakini yani usidhani tu ndio nimekasirikia, inakuanga tu ni self evaluation tu. Inakuanga tu inanifanya sometimes juu ya maisha nakuanga tu moody. But we are still friends, right? Si ndio?
Wewe ni kama sister yangu, si unajua tu.
Usiwahi give up on me.
Hata ukikasirika ama ukuwe na nini gani hiyo, mi naelewa na kuelewa. Ndio maana unaonanga nakupanga na wewe ukiwa unayo. Kenye niko nacho kidogo tu ndio tunagawana. Anyway, uko karibu anytime, any day. Na ukiwa na situation yoyote inakusumbua, usihesitate kunicall. Unaniambia tu.
Sawa.
Sawa.
Thank you.
Tunapigana na maisha, tutashinda hata kama tunaumia. Siku moja najua nitatabasamu, Hema akifanikiwa, nitanyanyua mikono. Mungu yu pamoja nasi, najua hatutapotea, ndoto zetu zitatimia, tutatoka gizani. E dunia, tuna imani bado Naomi.